Jambo ambalo linatarajiwa kwenu nyinyi, kwani mnafikiri Mungu hajui nia zenu nyinyi? Mungu anajua wewe unataka kuchukua uongozi kwa malengo gani, nia yako ni nini? Mwenyezi Mungu anasema, kwani hili si jambo ambalo linatarajiwa kwenu nyinyi kufanya ufisadi katika ardhi? In tawallaitum, mnapopata cheo, mnapokaa juu ya kiti, an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mkishakaa juu ya kiti sasa, mtu anaona hii ni mali yake tena, si mali ya umma, anataka kufanya anavyotaka yeye. Sasa Mwenyezi Mungu anasema an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mtu anafika kufanya ufisadi katika ardhi mpaka mwisho anawakata watu wake, Waislamu wenzake, mandugu zake, jamaa zake, watu ambao wanaishi nao pamoja, watu ambao wana matarajio makubwa kwake yeye, anakata kabisa uhusiano wao na wao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mtu kama huyu atakayechukua uongozi kwa njia hii na kwa mfumo huu, ulaika alladhina la'anahumullah, hao watapata baadhi ya mambo yafuatayo. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani watu kama hao. Ukichukua uongozi katika njia isiyokuwa haki na malengo yako si sawa, malengo yako utakuwaibia watu na kuwafilisi watu na kuwafanyia khiana, pata kujua Mwenyezi Mungu amekulani wewe. Hii ni aya ya Qur'ani, ndugu zangu, si maneno yangu. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, kisha Mwenyezi Mungu akawafanya kuwa ni viziwi, hawasikii, na akazipofua macho zao, hawaoni hata wakiambiwa nini na watu. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, watu hawazingatii hii Qur'ani au nyoyo zao zimetiwa kufuli? Jamani, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, wale ambao watakaorudi katika dhulma zao, watakaorudi katika mabaya yao baada ya kubainikiwa na uongofu kwamba uongozi unafaa kuwa hivi, yeye akafanya kinyume na hivyo, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani na sheitani amewapambia mambo yao. Kwa hivyo tupate kujua kwamba hii ni amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoyachukua haya, ndugu zangu, upate kujua umechukua majukumu makubwa sana mbele ya Mungu. Sasa uongozi unafaa kupeanwa vipi? Na Muislamu leo ambaye ni kiongozi anafaa kuchaguliwa vipi? Hii dini yetu haikuacha kitu, ndugu zangu. Dini yetu hii haikuacha chochote katika masala haya. Unapomuona mtu yoyote anasimama anawaambia watu nichagueni jamani.